Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka. Nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze
Na siku zote matusi hawezi kushika dola.
hata bwana.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Hata we mwenyewe inauma, bado niko na ninyi.
Twere abɔ hwɛ adeɛ abosome nkroma. Enti mo di aduro paa na ma mo nom a moyɛ mo ho sei. Otwa hwɛ. Ne maame si asɔre dɛm sɛ Awurade maame bɛyi nkwa tenten hwɛ ne ba no. Oh, ɔwɔ se wagu me. Mayɛ basa. Just look at the wɔyɔnkoɔ. Ɛnkyɛ biara agyenkwa waada na biribiara na mo tem agu mo yam. Ne ɛne ɛbɛhunu amaneɛ. Bitters biara na mo nom. Wɔn mo awieɛ.
Baada ya kufuatilia kwa kina, nimetambua makanisa mengi ya Kikristo leo yameingiliwa. Na kwa nini ninasema yameingiliwa? Unajua, siku zinavyozidi kusogea na ujio wa Kristo unavyokaribia, Yesu anatawala katika kila engo. Na leo waganga wengi wa kienyeji wamekosa wafuasi. Kwa hiyo baadhi ya waganga wa kienyeji wakatambua ya kuwa wale ambao ni wateja wao sasa wako kanisani, maana kwa kupitia jina la Yesu mambo yao yanaendelea. Wakajivika vazi la kikondoo kana kwamba wao nao ni wachungaji ndani ya kanisa, lakini kumbe ukiwafuatilia ni waganga wa kienyeji pamoja na wasanii ambao wamejivika vazi la kitumishi, wakijiita wao ni manabii, wakijiita wao ni mitume, wakijiita wao ni wachungaji. Lakini ukifuatilia kwa kina utaona maisha yao, matendo yao na kutenda kwao kupo kinyume na maandiko matakatifu. Nadhani umeziona hizo video clip nilizokuwekea. Wako wachungaji ambao na manabii na wengine wanajiita mitume, ya kwamba hawezi kukufanyia utume wowote au kukupa neno la unabii pasipo kumpatia fedha. Lakini tumeona leo usanii umekuwa ni mwingi kwenye video nilokuonesha, kana kwamba leo watu wanatumia vitambaa kuwaangusha watu, watu wanabimbilika. Na kuna wakati ninajiuliza, yawezekanaje Wakristo ambao ni wasomi wa Biblia, Wakristo ambao wanamjua Mungu, Wakristo ambao wako karibu na Yesu wanachanganywa na mafundisho namna hii? Zaidi nilikuwa ninaangalia clip moja ilikuwa inavuja sana juzi katika kanisa fulani mahali fulani, prophet wao amewaambia kwamba waende kufanya ibada ya kumwangamiza shetani. Na utaona katika hizo clip kwamba video moja yuko yule ambaye ni kiongozi wa dini ameshika mtutu wa bunduki na wengine wameshika mapanga, wameshika mafagio, kana kwamba wamekuja kumpiga na kumwabisha shetani, ambalo hilo jambo katika real sense ya kawaida ya kimaandiko haliko, kwa sababu hukumu ya shetani itahukumiwa pale Kristo atakaporudi, mwisho wa dunia. Kwa utaona kuna baadhi ya mambo leo yanayoendelea ndani ya makanisa mengi ya Kikristo yako nje na msingi wa Injili, yako nje na msingi wa kimaandiko. Kwa hiyo mimi leo nimesimama kama shahidi mwaminifu wa Mungu kuja kukutajia dalili 7 za manabii wa uongo. Na imefikia hatua Wakristo wengi, kwa sababu tumekuwa ni Wakristo wa kutaka vitu, badala yake kufata andiko takatifu na kutengeneza uhusiano wa karibu na Mungu. Badala yake tumesikiliza sauti za wageni ambao wanajiita manabii na mitume, Na tumeenda huko badala ya kumfuata Kristo. Na leo nitakupitisha katika dalili 7 za manabii wa uongo. Labda nikukumbushe tu, Biblia inasema msiamini kila roho, bali zijaribuni, je, hizo roho zatokana na Mungu? Na ndio maana roho ya nabii inasema wale Wakristo ambao wa Beroya waungwana hawataamini kile mchungaji anachosema, badala yake wataenda kuyachunguza maandiko na kuona, je, anachokisema mchungaji ndivyo kilivyo. Na mimi leo tu nikupendekezea kwamba yeyote anayesema yeye ni nabii, yeyote anayesema yeye ni mchungaji, yeyote anayesema yeye ni mtume wa Mungu, lazima tumpime katika maandiko, maana Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Na leo tutaenda kuziangalia dalili 7 za manabii wa uongo. Dalili 7 za manabii wa uongo. Angalia Biblia inachosema katika Wafilipi 1:15. Biblia inasema wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husda na fitina, na wengine kwa nia njema. Ukweli ni kwamba wako ambao wanakuja kuzihubiri habari za Kristo kwa sababu ya husda, kwa sababu ya fitina, lakini wako wengine ambao wamesimama kuhubiri habari njema ya wokovu kwa nia njema. Na ndio maana nimekuonesha mtume mmoja ambaye anajiita nabii hapo, ambaye yeye amesema kwamba hauwezi kutoa unabii pasipo kumpatia fedha, na tena akazungumza maneno ya kukejeli, akisema maneno machafu ya kwamba kama hutaki kuja kutoa kwangu fedha, ikumbuke nyumba ya baba yako kule kijijini ukaijenge. Na ndio maana kitabu cha Wafilipi 1:15 Biblia inasema wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husda na fitina, na wengine kwa nia njema. Kwa hiyo huyu tunamweka katika kundi la ambao wanatangaza habari za Kristo kwa fitina na husda, badala yake sio nia njema, kwa sababu mfumo wa maandiko matakatifu hauko vile anavyotenda. Lakini bado ukiangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18:2, Biblia inasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na ndivyo leo ilivyo, kanisa la Mungu limeanguka, tena limeanguka katika anguko kuu, kwa sababu kanisa la Mungu limekuwa Babeli, ndani yake maskani ya shetani yameingia, tena ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza wameingia ndani ya kanisa. Na ndivyo leo utakavyoona kanisa letu lilivyotawaliwa na roho nyingi chafu, na shetani ameingia ndani ya kanisa akijiita yeye ni mtumishi wa Mungu, kana kwamba amejivika mavazi ambayo katika macho ya kawaida ambayo hayahusiani na Mungu, macho ambayo hayajajikita katika roho ya nabii, macho ambayo hayajajikita katika maandiko, ni ngumu kuwatambua, ni ngumu kuwatambua. Lakini angalia kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1, Biblia inachosema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sikiliza, Biblia inasema wapenzi, na huyu ni mtumishi wa Mungu Yohana akiwaandikia Wakristo kipindi kile akiwaambia, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Na ndivyo leo ilivyo, wako manabii wengi wa uongo wametokea. Kwa hiyo ili tumwamini nabii lazima tumpime katika mizani ya kibiblia, lazima tumpime. Lakini bado tazama Biblia inachosema kwenye Wakorintho wa kwanza 12:28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Maana yake ni nini? Mungu ameliwekea kanisa lake watendakazi wengi. Amewaweka wengine kuwa mitume, ni kweli, lakini wengine wamepangwa kuwa manabii, ni kweli, na wengine wawe walimu, ni sawa, lakini hao watatu watakapohusika ndani ya kanisa ndiyo miujiza itakuja. Hatuzuii miujiza, miujiza ifanyike vizuri, kwa sababu sehemu ya miujiza ni sehemu ya karama ya Mungu. Lakini bado Mungu anasema karama za uponyaji ziwepo, ni kweli, hata masaidiano yawepo, ni kweli, maongozi na aina za lugha. Lakini Katika haya yote lazima tuyapime katika vipimo vya kimbingu. Lazima tuyapime katika vipimo vya kimbingu. Na leo wametokea manabii wengi wa uongo, wengi sana. Sasa dalili namba moja ya manabii wa uongo moja, hawafundishi watu kutubu na kuichukia dhambi. Kwa hiyo ili umpime huyo nabii anayesema yeye ni nabii wa Mungu, je, mafundisho yake yote anayoyafundisha kila siku anafundisha watu watubu na kuichukia dhambi? Kama mafundisho yake hayahusiani na watu watubu na waachane na dhambi, hiyo ni dalili namba moja, kiashiria namba moja cha kuonesha huyu ni nabii wa uongo. Kwa nini? Biblia katika kitabu cha Mathayo 3:2 tutamuona Yesu akiwa duniani akihubiri, anasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Okay. Fundisho lolote la mtumishi wa Mungu lazima akisi kielelezo cha Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alifundisha akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mtume au nabii yoyote ambaye hawafundishi watu wake watubu na wasubirie ufalme wa mbingu kwamba unakaribia, huyo ni nabii wa uongo. Angalia Mathayo 4:17, Biblia inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Yesu Kristo katika mahubiri yake yote katika miaka 2000 iliyopita, fundisho lake kuu alikuwa anasema tubuni, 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 maana ufalme wa Mungu umekaribia, umekaribia. Lakini bado Matendo ya Mitume 2:38 Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtampokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tusidanganyane, kipawa cha Roho Mtakatifu kinapokelewa kwa kanuni za kimbingu. Na ndiyo maana fundisho la mitume katika kitabu cha Matendo 2:38 Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja katika jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Okay, maana yake ni hii, maana yake lazima watu waelekezwe katika kutubu juu ya dhambi zao kwa kumpokea Kristo kwa njia ya ubatizo. Lakini wanapompokea Kristo kwa njia ya ubatizo ndio wanasamehewa dhambi zao, alafu kitu kitakachofuata watampokea Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 3:19 Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nisikilize rafiki yangu, mitume 12 pamoja na Kristo Yesu, fundisho lao kuu lilikuwa ni tubuni mrejee. Na sisi ambao tumepewa kibali hiko kuwa ni watumishi wa Mungu, imetupasa tulifundishe kanisa, imetupasa tuwafundishe waumini wetu watubu na kujua ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini leo chunguza mitume wengi, habari ya kuambia watu watubu hakuna. Injili imebadilishwa, injili ya kuambia watu ufalme wa Mungu hakuna. Utaona mitume wengi na manabii leo hawafundishi kabisa juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Badala yake injili imegeuzwa kuwa nyingine. Lakini injili yenyewe halisi ni kuwarejesha watu kwa Kristo kwa njia ya ubatizo, lakini ni kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Na ndio maana Yeremia 1:10 Biblia inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yeremia mtumishi wa Mungu, Bwana anamwambia Yeremia, nilikuweka wewe kwa sababu wewe ni mtumishi wangu. Lengo la kukupandisha Yeremia ukafanye mambo haya: moja, ukang'oe kila pando ambalo sio langu, ukabomoe kila mjengo ambao sio wangu, ukaharibu kila mipango isiyokuwa yangu, na ukaangamize. Lengo kubwa ni hili, ili kujenga na kupanda. Huu ujumbe wa Yeremia 1:10 ni ujumbe wetu sisi watumishi wa Mungu ambao tumepewa dhamana ya kulilinda kanisa. Lazima tuje tubomoe dhambi za watu, lazima tuje tung'oe dhambi za watu, lazima tuje tuharibu dhambi za watu, maana tutakapofanya hayo tutaenda kulijenga kanisa. Tutaenda kulijenga kanisa rafiki, tutaenda kulijenga kanisa. Hiyo ni dalili namba 1. Lakini dalili namba 2, wanabadilisha neno la Mungu ili kujitajirisha Kupitia waumini wasiolijua neno. Na hapo utaona mitume wengi na manabii, injili imekuwa ni ya utajirisho, sio injili aliyofundisha Kristo, sio injili aliyofundisha mitume. Badala yake mfumo mkubwa wa injili ni kwa ajili ya utajirisho. Na utaona kwa sababu kuna kundi la watu ambao hawaifahamu injili, badala yake mfumo wa injili unabadilishwa. Maneno yanayofundishwa ni kubarikiwa. Sikiliza nikwambie, Bwana atakunyanyua, uchumi wako utanyanyuka, Bwana atakunyanyua. Yaani injili yote imejaa utajirisho. Hiyo nayo ni indiketa ya pili ya kumpima huyo nabii kama anatokana na Mungu. Wagalatia 1:7 Biblia inasema, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Na kitabu cha Wagalatia, Paulo anazungumza na Wagalatia akiwaambia, nisikilizeni ndugu zangu Wagalatia. Ninajua uko ndani ya Galatia kuna watu wamenyanyuka ambao wanalitaabisha kanisa. Kwa nini? Kwa sababu wamegeuza injili ya Kristo. Ndivyo leo ilivyo. Yako makundi ya watu ambao wanajiita manabii na mitume, wamebadilisha na kugeuza injili, na tena wanawataabisha watu kwa sababu wimbi kubwa la watu hawajui siri hii. Wameenda wakijiachilia mioyo yao, wakiachilia fedha zao, wakiachilia nguvu zao, wakiamini wako sehemu salama, lakini kumbe ni kundi la siri lililoingia ndani ya kanisa ambalo linalitaabisha kanisa. Lakini bado Wagalatia 1 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9 Biblia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Ndani ya kanisa la Wagalatia walinyanyuka watu ambao walileta injili mpya. Na kanisa la Galatia, kipindi Paulo anawapelekea injili, lilinyanyuka kundi jipya ambalo lilibadilisha injili ya Kristo, lilibadilisha mfumo wa injili na likaleta injili mpya. Paulo anatamka yeyote atakayebadili andiko na injili kama ilivyotolewa na alaaniwe. Na tunaona leo injili imebadilishwa, imekuwa injili ya fedha. Na Biblia inasema yoyote atakayebadilisha mfumo wa injili na afanya na alaaniwe. Tazama Wafilipi 1:27, Biblia inachosema, lakini mwenendo wenu na uwe kama ilivyowapasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya injili. Nisikilize, iko imani ya injili ambayo Paulo anawaambia Wafilipi imetupasa kuishindania. Hiyo ni imani ya injili. Kwa inatupasa tuipiganie imani ambayo imani pekee ni imani ya injili. Ni imani ya injili, rafiki yangu. Lakini dalili namba 3, huikana nguvu ya Yesu katika jina na neno lake, hudai zipo katika picha yake. Na hapo utaona kundi kubwa la manabii ambao wanakana nguvu za Yesu Kristo wazi, wakisema hizo zipo katika picha yake. Angalia Yohana 6:45, Biblia inachosema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunzwa kwa Baba huja kwangu. Yesu Kristo anasema imeandikwa katika manabii. Sisi wote tunaojiita watumishi wa Mungu lazima tuwe tumefundishwa na Mungu na lazima tusikie na kujifunza kwake. Na Yesu anathibitisha na kusema yoyote ambaye anasikiliza manabii walivyosema, yoyote ambaye ameitwa na Mungu husikiliza hayo, na huyo huja kwangu, na huyo huja kwangu. Lakini bado Yohana 1:45 Biblia inasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Biblia yenyewe pamoja na mashahidi wao waliotutangulia waliomuona Yesu walisema habari zake zimeandikwa katika Torati na manabii. Yeyote anayempinga Yesu Kristo, yeyote anayesimama anayesema Kristo Yesu hayupo, yeyote anayesema au kuchukua nafasi ya Yesu Kristo, Huyo haji kwake wala mtambui, kwa sababu Torati na manabii yote iliandika habari za Yesu Kristo, iliandika habari yake, iliandika habari za Masihi. Na ndio maana Luka 24:27 Biblia inasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo alitoka Musa, wakaja manabii. Na Yesu anajielezea yeye akisema hayo maandiko yote yaliandika kuhusu mimi, yaliandika kuhusu mimi Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anajithibitisha katika maandiko. Mtume yoyote ama nabii yoyote ambaye anazikana nguvu za Yesu Kristo, ambaye haisikilizi sauti ya Yesu Kristo, ambaye afati muktadha wa injili ya Yesu Kristo, Yesu ametamka huyo haji kwangu, kwa sababu Torati na manabii na mashahidi wengi waliotangulia walimtambulisha Kristo Yesu na walimtambua yeye ni nani. Yohana 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tumeona leo wako manabii wengi wanaomkataa Yesu, wengine wanasema Yesu sio Mungu, wengine wakisema achana na Yesu, mimi nimeonyeshwa njozi, yani kana kwamba anachukua nafasi ya Kristo alafu anajimilikisha yeye. Lakini Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia ya kweli ya wokovu, njia ya kweli ya uzima wa milele, njia ya kweli ni Yesu Kristo, sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, sio kuhani. Nisikilize, njia ya kweli ya uzima wa milele ni Yesu Kristo, na utawasiliana naye yeye kwa njia ya maandiko matakatifu na kwa njia ya maombi. Na hapo utajionesha kabisa kwamba wewe ni mfuasi wa halisi wa Yesu Kristo, na atakuonesha njia iliyokuwa ya kweli, iliyokuwa ya kweli. Isaya 8:20 nasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Nisikilize rafiki, kama hawaenendi na sheria na ushuhuda, kama hawaenendi sawasawa na neno la Mungu, kama hawaifuati sheria ambayo imeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 18, kama hawaisikilizi ushuhuda, yaani roho ya unabii, Isaya anawatambulisha kwamba hao kwao hapana asubuhi. Mpime nabii wako katika viwango vya sheria ya Mungu. Je, kilichoandikwa kwenye Torati anakishika? Je, shuhuda za Roho Mtakatifu anazishika? Ile imani ya Yesu Kristo anaishika? Kama haendani nayo, Biblia inasema bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Lakini bado Zaburi 89:34 Biblia inasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Yesu anasema neno lake hatolihalifu. Alichokisema ameshakisema. Alichosema yeye ndiye njia, kweli na uzima, atabakia kwa hivyo. Alichokisema ya kwamba hakuja kuitangua Torati wa manabii, imekuwa hivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo alichokisema, injili tulioipokea kutoka kwake itasimama kama ilivyo milele na milele. Yakobo 1:17 Biblia inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa Yesu Kristo hakuna cha kugeuka, hakuna kivuli cha kubadilika. Lililo neno la manabii litabaki kwa hivyo. Dalili ya nne, unabii wao hautokei kuwa kweli. Na hapo utaona manabii wengi wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Hawatabiri nini kitakachotokea miaka miwili, mitatu, minne. Badala yake ukienda watakuelezea historia ya maisha yao. Manabii wote waliotangulia kwenye Biblia waliweza kutoa unabii wa mambo yajayo, hawakuelezea historia ya mtu. Kwa hiyo waliokuwa wanatoa historia ya mtu hao ni waganga na wabashiri tu. Na ndio maana leo ukienda utaambiwa ulioa mwanamke jina lake hivi, ulikuwa na biashara hii. Hakuambii kitakachokukuta miaka 6, 7, 8. Badala yake watakubashiria tu mambo ya zamani, na hata mengine wanayoyabashiri ya mbele hayatokei. Hiyo nayo ni dalili nyingine ya kumtambua nabii wa Mungu. Lakini dalili namba 5, hawana matunda mema, wamejaa giza, hupenda pesa, wasaliti na husda. Nadhani tulivyoanza nilikuwekea video ya yule nabii anapatikana Kongo, ambaye amezungumza maneno ambayo ni machafu, akisema ya kwamba yeye hawezi kumtolea mtu unabii pasipo fedha. Na ndio utaona kwa nini dalili hii ipo, mtawatambua kwa matunda yao, na matunda yao utayaona sio mema, lakini bado wamejaa giza, lakini bado hupenda pesa, wana usaliti na husda. Na leo utawaona manabii wengi wakizungumza maneno machafu, wakisema maneno ya hila, na matunda yao ni machafu, ni wazinzi. Wengine wanaloga, wengine wanafanya mambo mengi machafu, kana kwamba mpaka tunayasikia na kuyaona. Wengine wanaenda kwa nabii, nabii anasema kabisa, ili ubarikiwe uweze kupata uzao inabidi unyoe nywele zako za sehemu za siri unipatie, na watu wananyoa wanampatia. Amewaambia wengine, ili uweze kuzaa inatakiwa uje ulale na mimi. Amefika mbali, wengine wanasema ili uweze kupona shida yako ya mgongo inatakiwa nibebe uzunguke uwanja. Wengine wamesema ili niweze kukubariki vua nguo uje uchi. Na mambo mengi machafu yanaendelea, na unawaona watumishi wa Mungu hawajui wametekwa na manabii wa uongo. Hii dalili mtawatambua kwa matunda yao mema, na mtawaona wamejaa kiza, kwa sababu manabii waliotutangulia katika Biblia hawakufanya mambo ya namna hiyo. Filipi 1:15 anasema wengine watahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husda na fitina, na wengine kwa nia njema. Kwa hiyo hili kundi ni la wale ambao wanahubiri habari za Kristo kwa husda na fitina, badala yake sio kwa nia njema. Dalili ya sita, malengo makuu ya huduma yao ni pesa na kujitajirisha. Anahubiri pesa tu. Na hapa nadhani ndugu unayenisikiliza, rafiki yangu, na ushuhuda. Ukienda katika makanisa yao, hubiri kubwa ni fedha. Wametengeneza vitu ambavyo vitakavyowapatia fedha. Utaona kuna mafuta ya upako, utaona kuna chumvi ya upako, utaona kuna kitambaa cha upako, utaona kuna maji ya upako. Yaani wametengeneza vitu fulani vya kuwapatia fedha, na utaona Yesu hakutoa hilo fundisho. Kwa utaona injili nzima, wewe utafanikiwa, njoo Yesu atakunyanyua, nisikilize nikwambie, wewe sio masikini. Hiyo injili haijafundishwa na Yesu wala mitume, badala yake ni injili feki. Ninarudia kusema ni injili feki, feki na feki. Kwa ukimwona nabii ambaye anataka fedha, ameandaa mipango mikakati ya kupata fedha, atafanya mahubiri makubwa kupata fedha, huyo naye ni nabii wa uongo, ni nabii wa uongo. Mathayo 10:7-8 Biblia inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa, fufueni watu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Na leo utawaona ili uweze kukutana na Mungu katika madhabahu. Ukiwa single unatoa 300,000, ukiwa na mke wako unatoa 600,000. Ni biashara tu zinazofanyika ndani ya hekalu la Mungu, badala yake hakuna uponyaji. Yesu Kristo anasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo kama mimi ni nabii, mtoto wa Mungu yote atakayekuja kwangu nitampatia bure. Lakini leo kama wewe ni mgonjwa, ili uweze kufunguliwa inabidi utoe fedha. Tumeona Dar es Salaam kulikuwa na nabii fulani ambaye kazi yake kuondoa mapepo na mauchawi. Ili uweze kufika kwake akuhudumie, inatakiwa utoe 600,000 ndio afike kwako aje kuyaondoa mapepo. Ni biashara ambazo mfumo wa Mathayo 10:7-8 hausemi hivyo. Hausemi hivyo kabisa. Anasema mmepata bure, toeni nini? Toeni bure. Lakini bado Mathayo 10 mstari wa 9 hadi wa 10 hapo anasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Nisikilize, hatutakiwi kuchukua chochote. Lakini leo hao manabii wamekuwa Wakikusanya fedha za watu, mali za watu, kana kwamba najiuliza, watu hawasomi Biblia, hawajui karama ni ipi Yesu aliyoitoa. Dalili ya mwisho, hujiinua na kujijenga yeye badala ya kumwinua Yesu Kristo. Hii nayo ni hatari kubwa. Wakorinto wa kwanza 14:32 Biblia inasema, na roho za manabii huwatii manabii. Yeyote ambaye anajiinua kuchukua nafasi ya Yesu Kristo, kuchukua nafasi ya Mungu, huyo ili andiko hajalielewa. Manake roho za manabii huwatii manabii. Lakini bado Luka 13:28 Biblia inasema, ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahim na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Liko kundi la manabii wa uongo ambao litatupwa nje, ambao wao wamekuwa wakiwanywesha watoto wa Mungu ghadhabu ya uasherati, ghadhabu ya mafundisho ya kishetani. Hao Biblia inasema watatupwa nje. Lakini bado Zaburi 4:2 Biblia inasema, enyi wanadamu, hata lini utukufu wangu mtafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Wako watu wanatafuta uongo, wameshikilia ubatili na ule utukufu wa Mungu wanafedheheka kwa sababu wanautaka wao. Wamejinyanyua kana kwamba wao ni miungu, yaani wakipita watu wote wasimama. Ni hatari sana. Zaburi 24:8 Biblia inasema, ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Anauliza ni nani? Badala yake Kristo Yesu, yeye ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yeye ndiye Bwana hodari, tena ndiye mkuu wa vita. Tena anasema kwenye Zaburi 29:1-2, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu. Anasema mwabuduni Bwana kwa uzuri, sio kwa uzuri tu, kwa uzuri na utakatifu. Ibada za watumishi wengi wa Mungu zimeharibika kwa sababu ibada nyingi zipo katika uzuri na utakatifu. Tumenyweshwa kabisa mafundisho ya uongo ambayo yako kinyume na Biblia, kana kwamba tumeenda kwa waganga wa kienyeji ili watutibie, badala yake sio kumwona Yesu. Na watu wengi ambao wanaenda kanisani leo wanahitaji kwenda kupata unabii, wanahitaji kanisa likatatue changamoto zao, lakini kumbe lengo la kanisa ni kutatua changamoto zao binafsi za kiroho, sio za kimwili, kwa sababu Yesu Kristo katika mahubiri yake yote hakuzitatua hizo changamoto. Ukweli aliwapatia watu vyakula, lakini sio kazi ya kanisa. Kwa kanisa leo limetengwa kuwa sehemu ya kutatua changamoto kama watu wanavyoenda kwa waganga wa kienyeji. Roho ya nabii inasema miongoni mwa mawakala wenye kufanikiwa sana wa ule mdanganyifu mkuu ni watendaji wa miujiza wa umizimu. Kwa kadri wanadamu wanavyokataa ukweli, wanakuwa mawindo, wanakuwa mawindo, wanakuwa mawindo ya udanganyifu. Kwa kadri ambavyo tunaokataa ukweli na kujikita katika Biblia takatifu, nisikilize, utakuwa windo, windo la udanganyifu. Nabii mmoja alisema, nimeonyesha watu wengi watakaodai kuwa wamefundishwa na Mungu mwenyewe, nao watajaribu kuwaongoza wengine, na kutokana na fikra potofu za wajibu watafanya kazi ambayo Mungu hajawapatia kamwe. Na ndivyo leo ilivyo. Utakutana na mtu anakwambia, Bwana amenionyesha mwaka 2026 kuna janga kubwa litatokea. Bwana ameniambia ndoa yako inatakiwa ikatishe. Ndio hao ambao wanasema maneno ambayo Bwana hajawaambia kamwe, wala hawakuitwa na Mungu, wamejiita wenyewe kuleta fundisho jipya ndani ya kanisa. Kuna watu wengi ambao hutosheka kwa kuyakubali mafundisho ya uongo ili pasiwepo na usumbufu wa utofauti baina yao na ulimwengu. Lakini lazima watoto wa Mungu waushuhudie ukweli, sio tu kwa kutumia kalamu na sauti, bali pia kwa roho na tabia. Nisikilize, lazima tuushuhudie ukweli, sio kwa kalamu na sauti, lakini kwa roho na tabia. Jamani, nyanyukeni watoto wa Mungu, tusiyakubali na kutosheka na uongo na mafundisho ya uongo, kwa sababu wengine hatutaki usumbufu. Hebu nyanyuka mtoto wa Mungu, nyanyuka mtoto wa Mungu. Huu ni wito kwa ajili yako. Nyanyuka huko uchomoke. Nisikilize, Wako watu wengi ambao hawajaongoka wamesimama mimbarani nao wanahubiri, mioyo yao kamwe haijawahi kupata ushahidi wa kupendezwa wa msamaha wa dhambi zao kupitia imani hai ya kudumu na yenye kutumaini. Wanawezaje basi sasa kuhubiri upendo, huruma, msamaha wa Mungu wa dhambi zote? Wanawezaje kusema tazameni mkaishi, mkiutazama msalaba wa Kalvari utakuwa na shauku ya kuubeba msalaba? Mkombozi wa ulimwengu alining'inia kwenye msalaba wa Kalvari. Watu wengi hawajaongoka, wamesimama ndani ya makanisa wakihubiri, lakini ni mawakala wa shetani. Nisikilize, kama kulikuwa na wakati ambao watu walihitaji nuru, ni wale wanaoishi karibu kabisa na siku za mwisho za historia ya dunia hii. Tunahitaji kujua kile maandiko yasemacho. Tunahitaji kuja kwenye kile maandiko yasemacho. Tena tunahitaji imani ile iliyo hai inayoshikilia mkono ule wenye nguvu zisizo na kikomo. Na tunahitaji kumtegemea Yesu Kristo kwa nafsi zetu, yeye aliye haki yetu, na tunaweza kufanya hivyo kwa faida ya nafsi zetu wenyewe. Turejee katika maandiko, tuone Biblia isemacho. Lazima tujifunze na tujue na tuchunguze mambo. Lazima tufanye hivyo. Lazima tufanye hivyo. Wakati makosa yanapotokea na kufundishwa kama ukweli wa Biblia, wale walio na uhusiano na Kristo hawataamini kile mchungaji asemacho au nabii asemacho au mtume asemacho au mwinjilisti asemacho. Lakini kama Waberoya waungwana watayachunguza maandiko na kumchunguza mtumishi wa Mungu kila siku, waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Watakapogundua neno la Bwana lisemavyo, watachukua hatua kuitetea kweli hiyo. Watasikia sauti ya mchungaji wa kweli ikisema, njiani hii ifuateni. Kwa hiyo hamtafundishwa kuifanya Biblia, mtafundishwa kuifanya Biblia kuwa mshauri wenu tu, na wala hamtaisikia na kuifuata sauti ya mgeni. Sikiliza maneno haya. Niliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa akiifanya duniani punde ingefupishwa katika haki ya kwamba wajumbe ni lazima waende mbio kwa kasi katika njia yao kwenda kulitafuta kundi lililotawanyika. Malaika mmoja aliuliza, je, wote ni wajumbe? Mwingine alijibu, hapana, hapana, wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Nisikilize rafiki, wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Ninarudia tena, mjumbe wa Mungu yoyote anao ujumbe. Maana malaika anasema, niliwaona wengi wakifanya wamesimama kulitetea kundi la Bwana, lakini mmoja akasema, je, wote ni wajumbe? Mwingine akasema, hapana, hapana, wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Bwana akubariki. Dalili hizi saba zichunguze kwa huyo nabii, zichunguze kwa huyo mtume, alafu baadaye chukua hatua na rejea katika maandiko matakatifu, Biblia na Biblia peke yake. Ifanye kuwa mkongojo wa maisha yako, ifanye kuwa dira ya maisha yako, ifanye kuwa ndio kila kitu katika maisha yako. Usisikilize sauti ya mgeni, usichanganyikiwe na unabii, usichanganyikiwe na miujiza, usichanganyikiwe na mafuta ya upako, usichanganyikiwe na chumvi ya upako, usichanganyikiwe na mambo hayo. Rejelea katika maandiko uone hayo mambo ndivyo yalivyo, na Bwana atakubariki. Atakwambia, mwanangu, njia ni hii, ifuate. Huu ni wito kwa ajili yako. Yafuate maandiko matakatifu, isikilize Biblia inachosema, usichanganyikiwe na maisha haya, maana hao wote wakati utafika watakataliwa na mbingu, watakataliwa na mbingu. Bwana na akubariki. Bwana akungalizie nuru ya uso wake sasa na hata milele.